E bana, mambo vipi? Habari za leo bana, na tunaendelea kupeana update mbalimbali kuhusiana na habari mbalimbali za kiburudani, na tunajua siku ya jana Diamond Platinumz alitangaza kufanya kolabo na Jason Derulo kutoka nchini Marekani. Wametangaza kufanya nao kolabo ambayo inaonekana Diamond alikuwa na chat na Jason Derulo, lakini Jason Derulo ikabidi amuombe Diamond ikabidi amuombe kufanya naye kolabo na Jason kumwambia nitumie file, akimaanisha kwamba nitumie demo ya wimbo husika ambao nataka kufanya nao kazi. Najua Jason Derulo ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana duniani, na ukitaja jina la Jason Derulo ujue hutaji jina la kawaida duniani. Miongoni mwa wasanii wanaofuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, lakini sana sana kabisa TikTok. Huyu jamaa ndo alifanya challenge ya Sholabam. Hata ukienda kwenye ukurasa wa TikTok ukisearch itakuja. Ndio alifanya challenge ya wimbo wa Sholabam ambayo imeangaliwa zaidi kupitia mtandao wa TikTok ya nyimbo ya Sholabam. Umeona, kwa ni msanii ambaye anafuatiliwa sana TikTok. Lakini pia Jason Derulo ukienda YouTube anafuatiliwa sana, ukija mitandao mingine kama Spotify, iTunes pamoja na Apple Music ambayo ni mitandao mikubwa sana Marekani. Lakini ukija kwenye upande kama YouTube ni wasanii wachache sana wenye subscriber kama wengi, yeye ana subscriber milioni 33.7 ambao wamempita mpaka Chris Brown aliye na milioni kama 26 hivi, yeye ana milioni 37. Lakini Mwamba ana viewers wengi zaidi YouTube, ana viewers wa bilioni 24, ana viewers zaidi ya bilioni 24. Lakini ana wimbo ambao una zaidi ya views bilioni 1, wimbo mmoja una views zaidi ya bilioni 1, na wimbo huo ni Swala ambao alimshirikisha Nicki Minaj pamoja na TY Dollar. Lakini pia ana ngoma nyingine ambayo ina viewers wengi karibia bilioni 1 ambayo inaitwa Wiggle Wiggle ambayo alimshirikisha Snoop G, Snoop Dogg. Kwa kitaja wasanii wanaofuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, jamaa yupo. Lakini Mwamba mwaka 2009 alitoa ngoma ambayo ilimtambulisha kwenye game ambayo ilikuwa inaitwa What You Say. I think wengi mnaifahamu hii ngoma ya Jason Derulo, What You Say. Inaitwa What You Say. Lakini pia Jason Derulo aliwahi kuandikia nyimbo wasanii wakubwa sana duniani kama P Diddy, Sean Kingston, Kesi yule ambaye alikuwa na kesi na P Diddy, Lil Wayne na wengineo wengi. Lakini miongoni mwa ngoma ambazo zimewahi kufanya vizuri za Jason Derulo, hata ukiingia kwenye mitandao ya kijamii YouTube utaenda kuzisearch, ni Swala, Swala la la, alafu kuna Wiggle Wiggle, alafu kuna Talk That yuko na 2 Chainz, kuna Ride on Solo, kuna Fight for You, kuna It Girl, kuna In My Head, kuna One to One to Want Me, One Want to Want Me, alafu kuna Trumpties, alafu kuna What You Say, alafu ngoma nyingine. Of course ana ngoma nyingi sana ambazo zimefanya vizuri sana ukiingia kwenye mitandao ya inaitwa Crazy Love, inaitwa Crazy Love ile ngoma yake. Kwa hiyo Jason Derulo ni miongoni mwa wasanii ambao wanafuatiliwa na ni wasanii wakubwa sana na amejishindia matuzo mengi sana duniani. Kwa hiyo kama atafanikiwa kufanya collab kweli na Diamond, collab hii itakuwa na impact kubwa sana kwenye game yetu ya Bongo Flava, kwa sababu sio tu kwa Diamond, itakuwa na impact kwenye game nzima ya Bongo Flava. Kwa hiyo kiukweli shout sana kwa my brother Diamond Platinumz kwa kuendelea kulisongesha game la Bongo Flava na kuendelea kuisopeleka Bongo Flava kimataifa zaidi. Hii ina impact kubwa sana na ina sifa nzuri sana. Of course Komasava imefungua vitu vingi sana. Ukitaja upande wa ngoma ambazo zimefungua vitu vingi, ngoma ya Komasava Diamond imefungua vitu vingi sana baada ya kufanyiwa challenge na mastaa wakubwa duniani kama aliyekuwa mchezaji wa Manchester United na Juventus Paul Pogba, mchezaji wa Spurs Udogie, lakini pia Adebayo amefanya challenge na mastaa wengine, lakini kubwa zaidi ni Chris Brown kufanya challenge ya Komasava. So wimbo huu umekuwa na matunda makubwa sana kupitia kwenye muziki wa Bongo Flava na kwa Diamond, yeye kama yeye. So hii ni issue kubwa sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Mimi ni Armando Pablo Toscobe, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata updates mbalimbali na tuendelea kujuza updates.
Yo, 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 check this out. Well, I'm Jason Derulo dear. I was talking to him. I told him I'm a big fan and I would love to do a song with him. And he said, send me the song and I'm gonna knock it right now. So Diamond Platinumz featuring Jason Derulo is coming. Another song. You already know Paris. It's been good week, good day, good every fucking thing. I love you and I'm super excited. There you go. Platinum is featuring Jason Derulo. It's coming there. Comment ça va?